Ile kitu ambacho tunataka kusisitiza tena zaidi ni kwamba aangalie kulingana na zile bei ambapo pia zinatolewa za nyumba. Nyumba za Buxton anaziuza ghali tu sana. Hakuna vile nyumba zingine Nairobi zinauzwa rahisi na hapa Buxton anauza nyumba ghali sana. Hakuna vile Nairobi watu wakitolewa wanaregeshwa, kwa Buxton, kwa Mombasa watu wakifurushwa wanaambiwa kwa hawataki nyumba. Hii haiwezekani kabisa. Kwa hivyo waruhusu watu wa Buxton warejee kwa zile nyumba zao. Watuite tuje tuketi vizuri, tuangalie yale makaratasi, wasituogope. Sisi hatuumi watu wala hatupigi watu, wala sisi ni wanyonge, na sisi tumekuwa tunavumilia kwa muda mrefu sana. Na ile kitu ambayo tunataka kuongea naye ni tuweze kujua turudi phase 1 ama vipi. Maanake pia tunadai compensation. Nyumba ilikuwa zafaa ziishe na mwaka mmoja, na mwaka mmoja huu umeisha, watu wa Buxton hawajaregea.
Sheikh Khalifa ndio mwenye wa kwanza kutaka kutu alioshirikiana na Shaban. Leo vipi sisi tumemkataa Sheikh Khalifa, ye bado anamuita Sheikh Khalifa? Uone hapo kuna siasa kali sana. Sheikh Khalifa tulimkataa, is not our chairman. Ushaona, tukachagua timu mpya. Watu waliokwenda mbio kina Suma usiku na mchana, lakini ingekuwa ni Sheikh Khalifa hata hii hata hatungisikizwa kabisa.
Sisi maskini twalemewa, hatuna mahali pa kwenda, na sisi tuna watoto wengine wajukuu. Sisi tumezaa pale Buxton watoto wetu mpaka wakakua, wengine mpaka wasomea pale, mpaka tumezeeka pale. Sasa sisi mwataka mtulekeze wapi? Twende wapi? Ama tupeni huyo rais wetu wa Mombasa, twende tukamlilie. Kama si Ruto, Ruto si tumekupa kura pia, twajua utatetea kote kuwili. Mombasa ni kwako, Nairobi ni kwako. Sasa mbona mwatufanya hivi?
Now, in a private meeting the other day, Mr. Shahbal, who was the main developer and the biggest obstacle towards house ownership, eventually conceded ground and said that he was opening up a tenant purchase scheme. We have received that news with caution because he has not explained. We would like him to explain more to the public, call the tenants together, not a few of his own friends, to explain what it means.
Kitu tunaona ni habari mitandaoni kuwa watu watapewa tenant purchase scheme, but tumeona kuwa wakazi wa Buxton hawajaitwa. Ni kamati ile ya kitambo ya Buxton Association ndio imekuwa na kikao na yule mwekezaji. So according to us, the government is not forthcoming with information as to how the people of Buxton and other members of the public will be able to get those houses through tenant purchase scheme.
Tufumukane, ndio? Sasa. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu.
Haki yetu.
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. So, wana Buxton tukutana pale pale kona.